Kwenye headlines kwa sababu ni madirector wanaotumia hela nyingi. Huyu director ambaye niko naye hapa, ubunifu wake ndio unamfanya amekuwa maarufu zaidi. I have Folex, watu wa Fole. Inakuwaje mzee wangu?
Niaje mtu wa Asante sana.
Shwari, hongera sana. Hongera, unajua kwa nini? Kwa sababu wakati mimi nafahamiana na wewe haukuwa that much of a director nini, ulikuwa ni mtu huko nyuma nyuma hapo unafanya mitikasi yako huko kwa mic pale, umechukua vifaa. Hii jamani, Fole huyu huyu ndio huyo hapa Fole. Umeona bwana, hongera sana.
Asante sana. Mungu mkubwa.
Hongera.
Yeah.
Kwa uchache kidogo, ilikuwa vipi ukajipata hapo? Mimi nilikuwa najua tukihitaji vifaa ndio tunakucheki.
Mimi nafikiri mambo ni mengi, story ni nyingi. Ya mimi nafikiri nilikuwa na malengo ambayo wewe ndio kufahamu. Nilikuwa nakimbiza mwizi kimya kimya. Yeah, so kwenye harakati za kupiga picha behind the scene, nafikiri leo niko hapa kwa sababu ya vision yangu. Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Msanii namba 1 Tanzania anakuaddress wewe kama director namba 1 wa ubunifu.
Yeah.
Ilipokelewa vipi ile? Maanake kwa bwana, sikilizeni madirector, tumechoka makelele na bajeti nyingi. Tunataka muwe wabunifu kama Fole.
Cha kwanza ni heshima kwa mtu kama yeye ambaye kashashoot na madirector wengi, ana experience. Mimi yeye kaanza kushoot, mimi bado niko shule. Kwa hiyo kuniambia lile jambo alinisurprise pia, nikajisi mtu wa pekee sana. Pia inanifanya amenipa kama homework nizidi kila siku kuonyesha kwamba huyu mtu alisema kwa nia hii na kwa sababu hii. Kwa hiyo kanipa kama mtihani nipambanie neno lake. Yeah.
Hongera sana. Watu huwa wanakuja na makampuni tofauti tofauti. Wewe ukaona bwana, kampuni ni watu wa Fole.
Sikutaka shida kwanza kufikiria. Mimi nafikiri hapa niona watu wa Fole nafaa. Pia msanii, kuna msanii Zuchu ndo alinisaidia sana waga akiniita au akiita my crew alikuwa anaita nyie watu wa Fole. Kwa hiyo mimi nikasema hili hili naondoka nalo. Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Na WCB by the way ndo watu ambao umekuwa ukifanya nao kazi zaidi. Sio sana zaidi. Yes, hongera sana.
Nashukuru.
Kwa mfano tuongelee video ya Zuchu ile ambayo mlishutia Mbeya, mkashutia Iringa, na Pambana.
Napambana.
Ilikuwa ina story line kali sana. Unakuwa uko mbali vijijini sometimes na wasanii na nini. Life ya kule location huwa inakuwa vipi?
Cha kwanza ukiwa location, kwa mimi ambaye ninapenda kinachokifanya, kwanza waga nakuwa mtu mwingine, nakuwa kwenye dunia yangu, kwa sababu kule ninavyokuwa nakuwa kazini mara nyingi nakuwa sipatikani. Kwa hiyo hii ndio dunia yangu inayohitajika. Kwa hiyo maisha yangu ya kule waga nayapenda zaidi. Mimi nikiwa set napenda sana maisha yangu yakiwa set. Na enjoy ninachokifanya. Kwa hiyo niwe kwenye tempo ipi, kwenye tempo ipi, waga na enjoy mara nyingi nikiwa set. Yaani iwe mkoani, iwe Dar, nikiwa tu set waga na enjoy. Yeah.
Matukio kadhaa ambayo yanabaki kuishi kwenye memory yako unapokuwa location.
Mazuri mabaya.
Tuchanganye, tuanze na mabaya.
Sina mabaya kihivyo, ila nishaipata changamoto ya kuanguka set.
Eh?
Yeah, nishaanguka set.
Yaani kuanguka ukazimia ile kwamba
Nilizima nikakimbizwa hospitali. Nafikiri kipindi na shoot video ya Antena, yeah, ilitokea hiyo situation, nilianguka set. So nilishindwa hata kumalizia ile video, nikaenda nikapigwa drip kama 6 hivi, nikarudi set nikamalizia. Ni baada ya kumaliza video nikapigwa tena, nililazwa kama wiki 3 hivi. Yeah, nafikiri ilikuwa situation mbaya kwangu toka nianze kufanya kazi.
pole sana.
Yeah.
Una hospitali walisema ni nini?
Matatizo ni mengi. Yeah, tuishie hapo.
Tulali sana. Kazi ni nyingi.
Hilo nalo lipo la kuambiwa ampumziki. Yeah, hilo nalo lipo. So sasa hivi najitahidi kidogo hata kulala masaa 2. Yeah.
Au kuna zile kwamba Fole sasa hivi ujue wa moto, wasije wakawa wanampiga majuju.
Hamna juju, hatujafikia huko. Sisi hatujafikia huko kwenye juju, hatujafikia. Yeah.
Hongera.
Asante.
By the way, umepiku baadhi ya directors ambao walikuwepo na wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo hongera sana. Current video yako ya Nesa Nesa pia ni video kali sana. Hongera sana. Tugusie hii kwa sababu ndo a current video.
Yeah.
Ilikuwa vipi? Ilikuwa idea ya nani kupata storyline na setups za type ile?
Nesa Nesa ni video ambayo audio nilikabidhiwa tangia mwezi wa 12 mwaka jana.
Haiwezekani.
Yeah. Ila ubize wa wasanii Nafikiri imepelekea mpaka mwezi huu kushutiwa. Nafikiri ratiba za wasanii wote ni wakubwa wale, kuwapata huyu anapatikana huyu mmoja patikani. So wiki mbili nyuma before kushoot ndio wakaja bwana, inabidi tushoot tu hii nyimbo. Yo, so zimeshutiwa baadhi ya scene, so scene zote ambazo zimefanikiwa kushutiwa. So zilizoonekana tukafanikiwa kushuti ni hizo hizo ya. Yeah.
Kwa kuna scene nyingi sana pale hazipo.
Yeah, kuna scene kama 4 hivi hazijabahatika kushutiwa. Yeah.
Nipe experience pia ya kushoot international video kama Komasava, ambayo of course ilifanya vizuri globally, sio Tanzania peke yake, sio East Africa peke yake, sio Africa peke yake. Ilikuwa vipi? Sio tu a global hit but ina international artist, a global artist kwenye ndani yake Jason Derulo. Nipitishe kwenye matukio na experience ya kufanya hiyo kazi.
Oh, experience ni kubwa sana kwa sababu ina international artist. Cha kwanza ile neno international maana yake kuna userious wa hali ya juu. Sio userious, userious wa hali ya juu. Kuanzia before hamjaanza kushoot mpaka baada ya kushoot mpaka editing. Nilianza vikao tu, tulitumia vikao kama wiki 3 before kushoot. Wiki 3 tunajadili Komasava. Badala ya kushoot, tumeshoot video kama 1 month, mwezi mmoja Komasava tumeshoot, kusafiri, kurudi, kuedit, tumeedit kama 2 weeks, 3, 2. Nafikiri 2 weeks nimeshoot. Sababu niliedit na Diamond, nikaja nikaedit pia na Derulo mwenyewe, tulikuwa kwenye simu. Yeah, nafikiri userious wa hali ya juu kwenye ile kazi. Na yeah.
Hongera sana. Ndio ikaleta ile kwamba Fole anajipakulia sana minyama bwana, haikuwa peke yake.
Haya mambo ya mtandaoni ndugu yangu. Yeah.
Lakini 100% ilikuwa ya kwako.
Pale ukisoma mwishoni director ni Folex. Yeah.
Hongera sana. Imefungua mipaka mizuri ya international artists kukuapproach kwa ajili ya kushoot.
Yeah, ipo, kuna kazi zipo zinakuja mwaka huu, nashukuru Mungu. Si chini ya 2. Yeah, nishafanya za wasanii tu wakubwa. Yeah, wa South Africa na wa Nigeria. Yeah.
Na zinakuwa vipi? Zamani sisi ndo tulikuwa tunaenda kutafuta directors wa nje. This time wasanii wa nje wanakuja kutafuta directors wetu. Inakuwa vipi kwenu?
Kwanza inaonyesha katika kupiga step kwamba tumepiga step, ndio maana wasanii wanatuamini hata wao huko, hawana haja ya kusafiri na madirector wao kuja nao huku. Kwa hiyo mtu msanii akitaka kuja kushoot au akitamani test yetu, sababu si kila nchi ina test yake video. So akitamani test ya Afrika Mashariki na Kati anatucheck sisi hapa. Yeah, madirector ni wengi wakali sana Bongo hapa. Yeah.
Hongera sana. 2025 hii hapa, nafahamu kama director pia una malengo ambayo umejiwekea.
Nafikiri kwenye malengo naomba tusongee sana. Nafikiri niulize baada ya mwaka kuisha.
Baada ya mwaka.
Na bado mapema sana. Yeah.
Nice. Hongera sana. Tunabaki kwenye filamu tu ama tunaweza kutumika kwenda kushoot, I mean kwenye muziki tu ama tunaweza kutumika kwenye filamu na documentaries?
Tunaweza, mimi na uwezo wa kufanya vitu vingi sana. Ndio maana hata timu yangu, ndio maana watu wa Fole, maana ni watu wengi sana wana uwezo wa kufanya vitu vingi tofauti tofauti. Vitu vingi vya kijamii, documentary, tamthilia tunaweza kufanya. Yo, so mtu akifanikiwa kufika dau nafanya. Muhimu dau tulifike. Yeah.
Umewahi kukutana na ile kesi ya kwamba Fole ameshakula hela yangu na hataki kunishoot?
Sidhani. Sina mimi. Labda mimi wao ndio wataki kushuti. Mtu anaweza kukupa hela yake tena akakukimbia kushuti. Hiyo inatokea sababu wasanii unajua wana ratiba nyingi. So anaweza kukupa hela tena akasafiri. Kwa hiyo ukirudi labda wewe uwe na kazi nyingine, unaambia bana subiri kidogo na shuti, nikimaliza hii ni shuti yako. Ila eti kula hela ya mtu sijawahi ndugu yangu. Hela ninazo nyingi.
Tupo na director Majagi pia. Wakati namalizana na Fole, mimi nashukuru sana kwa muda wako my brother. Fole, hivi director namba 1 kwa sasa Tanzania ni nani?
Ajibu Majagi.
Ah, wewe. Fole, Fole njoo bwana, Fole. Au kwa sababu uko na director wenzio?
Nafikiri Majagi ajibu.
Eti Majagi, nani director namba 1 Tanzania?
Ah, kwenye nini sasa? Kwa sababu madirector namba moja kwenye nini yani?
Kwenye udirector
Yeah.
wanajikanyaga leo wamekutana eh?
Of course ah. Swali gumu, lakini kila watu wengi wanafanya vizuri bwana.
Namba 1 nani?
Kusema kweli, kusema namba moja kwenye udirector bado, lakini watu wengi wanafanya vizuri.
Bado.
Bado.
Fole anasema yeye ni director namba 1.
Of course ana haki ya kusema hivyo kwa Ana haki ya kusema hivyo kwa sababu ameshakutana na platform kubwa na ameshafanya video kubwa hapa nyumbani ukilinganisha na umri wake kwenye video.
Bado au ana haki?
Kwa hiyo tunaweza tukasema pia anaweza akawa proud kwa muda aliyokuwepo na achievement alizozipata. Anaweza akasema ya mimi kwa sasa hivi ni director namba 1. Yeah, sure.
Nilifanya interview Bongo Flava pale, akaja akatamba sana, hakuna director mkali kama mimi.
Ila kakujibu sasa hivi, si ndio? Kakujibu.
Umesema mimi muongo?
Yeah, vijana wanajitahidi, it's true, anajitahidi, Folex anajitahidi, yeah, anajitahidi.
Ajitahidi. Nice. Bwana Folex, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Chochote unatamani kumwambia Majage, maana amekupakulia sana minyama hapa.
Yeye naye ni director namba 1.
Ah, mko wote.
Moja ziko mbili.
Appreciate sana.